Wagwan my people, what's good, what's going on everybody? Here is BI the boy Mino 04. Na hapa nipo Ngoko TV bwana. Bwana, tunakupa mchongo mmoja tu kwamba hii hapa ni mwezi wa 12 na tarehe 14 tupo na Entertainment Award ambayo ni Eagle Entertainment. Imefanyika katika misimu mitatu mpaka sasa na huu ni msimu wa 4. Kwa hiyo Eagle Entertainment Award 2024 iko perfect kwa kila kitu kwa sababu imekamilika katika kila aina. Bwana, mwaka jana nikukumbushe tu kwamba kuna tuzo mbalimbali ambazo zimetolewa, vitengo mbalimbali vimeongezeka, lakini mwaka huu vimeongezeka zaidi. Kikumbuka mwaka jana tulikuwa naye Baraka Da Prince akiwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanashindania tuzo hizi. Tuzo hizi ziko hapa Rec Zone, yani kanda ya Ziwa kabisa, na zinafanyikia hapa hapa ndani ya Sengerema. Bana, Eagle Entertainment 2024 tunaondoka kijanja na kinyamwezi. Tunatamani kuwasikia watu wanajiandaaje na Eagle Entertainment tarehe 14 mwezi wa 12. Bwana are you ready for this? Tunaondoka au sio? Bwana, bado tukiwa kwenye kusikiliza watu kuhusu Eagle Entertainment Awards 2024, nimekutana na mwanangu mmoja hapa. Natamani msikie kuhusu Eagle. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Mzuka baba.
Kabisa kabisa.
Unaonekana una vibe huko, unajiandaaje na hiyo Eagle Entertainment 2024?
Da, kwa hamu sio poa kwa sababu toka mwaka jana mpaka sasa kuna distance ya day fulani hizi. Kwa hiyo nimemisi kinyama yani.
Au sio? Tiketi umechukua lakini
Kitambo nipo nayo.
unasubiri tu kuingia.
Subiri kuingia tarehe ifike, twende tukakihapping.
Bwana, hii tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka huu, kama unavyoelewa kama ni Eagle Entertainment Award imekuwa ikifanyika hapa hapa Sengerema katika miaka kadhaa imepita. Tumeangalia ni matamasha matatu mpaka sasa. Ya, unadhani ina msaada wowote katika kukuza vijana au kukuza jamii ya vijana ambayo inazunguka hivi sasa Tanzania?
Ndio ina msaada mkubwa sana kwa sababu wanaibua vipaji vya vijana ambao walikuwa hawana hivyo, lakini tunaona vijana wanachipukia, wanaigiza, wanafanya vitu vizuri sana. Tunapenda hicho kitu, tunapenda sana.
Lakini pia msimu huu tupo na sehemu tofauti tofauti kama kule Geita, tupo na Mara, tupo na sehemu mbalimbali hapa hapa Mwanza pia. Sasa ushindani mkubwa unapatikana hapa hapa ndani ya Sengerema, lakini nikuulize kwa upande wako ambavyo unaona game ya entertainment inaendelea hapa Sengerema, kwamba tuzo zitabaki humu au tutanyang'anywa? Kwa sababu tuzo inafanyikia hapa hapa tamasha la usiku wa tuzo, tutanyang'anywa au zinabaki humu?
Hapana. Hilo swala ni gumu sana. Binafsi mimi kwa jinsi ninavyoona vijana wanafanya kazi, hizo tuzo zinabaki hapa hapa. Hilo mimi naamini kabisa 100%. Kuna vijana wanapambana, wanaigiza, wana talent kubwa sana. Wana talent sana. Mimi naamini tuzo zinabaki.
Kwa hiyo tuzo tunaziacha hapa hapa Sengerema,
Naamini kabisa. Yaani tuzo wanaziacha hapa hapa zinabaki kwa vijana wa Sengerema.
au sio?
Mimi naamini hilo.
Waambie watazamaji wa Ngoko TV kwamba hawataki kukosa tarehe 14 ya mwezi wa 12.
Bana, haitaki kukosa tarehe 14 mwezi wa 12 Eagle Entertainment ni hatari mwanangu.
Bwana, don't miss Eagle Entertainment, au sio? Bwana, nipo hapa na kijana kijana kabisa ambaye ninaamini ni taifa la kesho na wahudhuriaji wakubwa katika Eagle Entertainment Awards. Bwana, msikilize kipi anaongelea kuhusu Eagle Entertainment. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umejipangaje na usiku wa tuzo wa Eagle Entertainment hapa Rec Zone ambao unafanyika hapa Sengerema?
Na kwa mimi nimejipanga fresh, nimejipanga vizuri sana kwa sababu hata kadi yenyewe nishachukua. Kwa hiyo tunasubiri the date yenyewe tusha save, tunasubiri.
Kwa hiyo ni mwaka sasa unaelekea kupita toka ifanyike tena Eagle Entertainment hapa Sengerema. Hujamisi?
Hadi tumemiss kinoma, ndio maana nimeshakwambia tusha save the date, kwa hiyo tunasubiri hiyo 14 yenyewe tutimbe pale.
Na kitu gani umekimisi zaidi kwenye Eagle Entertainment usiku wa tuzo?
Upoaji tu, sinajua upoaji afu na vijana nini ile kupoa ile afu na vipaji vyao tuone kazi afu tuone na zile tuzo zinaendaje.
Bwana, usiku wa tuzo ni moja kati ya matamasha ambayo yanatengenezea vijana kesho nzuri, au sio? Labda wewe kama unaweza ukanipa umuhimu wako katika hizi tuzo kwa hapa Kanda ya Ziwa.
Kwa Kanda ya Ziwa kwa hapa kwetu mimi kwa mi binafsi naona kwamba yani inampa kijana kwamba kujitambua yeye kama yeye kwamba nafasi yake ni ipi. Kwa sababu kama mfano msanii pale anapopewa tuzo kwamba ameshinda kitu fulani, kwa hiyo naye anachukua anajiona kabisa kumbe na mimi na watu fulani, kumbe na mimi naweza nikatoka hapa kwenda sehemu fulani, kumbe kipaji changu kinaonekana hivyo yani. Kwa hiyo mimi naona ina support sana kwa sisi vijana hapa.
Una mwanao yoyote ambaye yuko nominated?
Hamna, sina wanangu lakini nataka nikasupport pale.
Upo kusupport tarehe 14?
Nipo yani Ndio maana nimeshakwambia, narudia tena, nisha save the date pale, mimi nasubiri tu.
Hebu ambie watazamaji wa Ngoko TV kwamba hawatakiwi kukosa kabisa, kwa sababu kila mtu ni VIP hiyo siku, wote ni shilingi 10,000 tuambie.
Hoa, bana, mimi ninachowashauri bana, hemu ibuke yote tarehe 14, save the date hapo hivi tunakusubiri. Keep watching Ngoko TV. Yeah.